Naye meneja msimamizi wa uchaguzi wa IEBC kaunti ya Kilifi Aisha Akinyi Abubakar ameuawa na watu na majambazi nyumbani kwake katika eneo la Utange, kaunti ya Mombasa.
Na majambazi hao walimvamia usiku wa manane akiwa nyumbani na mwanawe. Na katika tukio lingine, watu wawili wamefariki baada ya kutumbukia kwenye shimo la kemikali kwenye kampuni ya kuchakata plastiki hapa jijini Nairobi.
Na Willy Lusige na taarifa hizo tanzia.
Majonzi na hofu zimehubika ndugu, jamaa na marafiki wa Aisha Akinyi Abubakar. Saa 9 usiku kuamkia Jumapili, wahuni walivamia nyumba yake katika eneo la Utange, Mkunguni, Mombasa. Aisha alikuwa nyumbani na mwanawe wa miaka 18. Vyuma hivi vya dirisha la jikoni vilivyokatwa vikibainisha mpenyo waliotumia wavamizi hao kuingia kwenye nyumba yake Aisha kabla ya kumvamia.
Kuna mkoba wa IEBC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini, hawakuchukua tena kitu kingine zaidi.
Baada ya kumjeruhi Aisha pamoja na mwanawe, wahalifu hao walitoweka na vifaa vya kielektroniki vikiwa ni pamoja na simu na televisheni. Mwanawe Aisha ambaye anauguza majeraha alimkimbiza katika hospitali ya Premier lakini hakuweza kunusurika.
Vile inaonekana, these guys just wanted kummaliza mamangu.
Vitengo vyote vya ujasusi pia vije ndani, kwa sababu lazima wasaidiane kwa jambo kama hili, ili kuhakikisha kwamba wale watu, wale vijana wameshikwa.
Kwingineko katika eneo la viwandani jijini Nairobi, kwenye kampuni ya kuchakata plastiki ya Mr Green Africa, wafanyikazi wawili walifariki baada ya kukosa hewa kwenye shimo linalodaiwa kuwa la kukoroga kemikali.
Nilipigwa simu kutoka wale wanafanyaga na hao brother yangu, akaniambia bahati mbaya brother yangu ameaga. So waliingia ndani kwa shimo, walienda ndani ikasimiwa na hewa akaaga.
Mmoja alifariki papo hapo huku mwingine akifariki alipokuwa anapelekwa hospitalini. Ni tukio ambalo limeifanya familia hii kutaka kujua kinagaubaga kutoka kwa usimamizi wa kampuni hiyo ni nini haswa kilichojiri na ikiwa usalama wa wafanyikazi ulifuatwa.
PPE watumii, so unapata kama unaingia mashimo, simu iko na chemicals.
Usimamizi wa kampuni hiyo ukisema unasubiri uchunguzi ukamilike kubaini ni kipi kilichojiri. Watu kadhaa walijeruhiwa kwenye kisa hicho. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.